Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena darasa zetu kama ilivyo kawaida. Leo ninakuleteni mambo matano. Mambo matano haya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiyafanya, yani ukiwa na tabia kuyafanya mambo haya matano, basi dua zako hazitajibiwa na Allah jalla jalalu. Mambo haya matano ukiwa una tabia ya kuyafanya, basi yanasababisha dua zako kutokujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo gani haya ndugu yangu? Twende pamoja ili uweze kujua mpaka mwisho wa maudhui hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza kabisa ambalo ukiwa unalifanya ndugu yangu katika imani na ukiomba dua yako, kamwe dua haitajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aklu al-haram, ni kula chumo la haramu, yani kula yako inatokana na chumo la haramu. Lakini pia washurbul haram, na chumo lako yani kunywa kwako kunatokana na chumo la haram. Lakini pia walubisul haram, lakini pia mavazi yako yanatokana na chumo la haram. Wataghdhiyatu bil haram, na vile mtu kuzama katika haramu, yani bimaana maisha yako yote yakawa unaishi kwa kutumia ama kwa kipato cha chumo la haramu. Basi wallahi ukiwa na tabia hiyo, dua zako kamwe hazitajibiwa na Allah jalla jalalu. Kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi Mtume siku moja alitolea mfano wa mtu ambaye yutilu safar, mtu ambaye yuko safarini, ashghatha aghbara, amepigwa na vumbi la safari, yamuddu yadaihi, mtu huyo ananyosha mikono juu, ila samai, ananyosha mikono yake juu, wayaqulu ya rabbi ya rabbi, na huyu mtu akiwa anasema ya rabbi ya rabbi, bimaana anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema wa lakin wa mat'amuhu haram, lakini chakula chake ni cha haram, kinatokana na chumo la haram. Lakini pia wa mashrabuhu haramun, lakini pia na kinywaji chake kinatokana na chumo la haramu. Wa malbasuhu haramun, lakini pia sio kinywaji tu, hata mavazi yake pia yanatokana na chumo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajaba lahu, mtu huyo atajibiwa vipi? Ndugu zangu wapendwa watazamaji, miongoni mwa nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua ni wakati mtu akiwa katika safari. Akiwa katika safari, bimaana dua zinajibiwa. Lakini mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea mfano. Mtu huyu yupo safarini, tena safari ya mbali, lakini pia anaonekana yuko taabani sana kutokana na safari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepigia mfano wakati wa zama zake, watu walikuwa wakisafiri, ulikuwa hakuna magari, hakuna mandege haya. Mtu amesafiri pengine kwa miguu yake au kwa kutumia mnyama, yuko taabani, safari ni mbali, lakini mtu huyo ananyosha mikono yake juu, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mtu huyo atajibiwa? Kwa sababu chakula chake ni cha haram, mavazi yake ni haram, vinywaji vyake pia ni vya haram, vinatokana na chumo la haram. Kwa hivyo jambo la kwanza ndugu yangu katika iman, katika mambo ambayo yanazuia dua zetu zisikubaliwe ni kula haramu, kula kupitia chumo la haramu. Ni wangapi leo hii ndugu zangu wanafanya mambo haya ya haramu, lakini hawana habari, lakini hapo hapo wanaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utajibiwa? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, al-istijal wa tarku dua, ni mtu kuwa na haraka katika maombi yake. Yani bimaana mtu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba dua kwa Allah jalla jalalu, lakini anakuwa na pupa, anataka apate haraka, lakini pia haraka ile hapo hapo anakata tamaa, wa tarku dua, na anaacha kuomba dua. Haya, hili pia Ni jambo ambalo linasababisha dua yako isikubaliwe. Kutokana na hadithi ya Abi Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yustajaba li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa dua yake malam yajal, maadamu tu hatokuwa na pupa, yani kutaka kujibiwa dua kwa haraka, na akawa na haraka mpaka akawa anasema fayaqulu qad da'awtu falam yustajabu li. Mtu inafikia anakuwa na haraka mpaka anasema mbana nimeshaomba dua sana, lakini mbana sijibiwi. Mwisho siku anakata tamaa, anakuwa haombi dua tena. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, kuwa na haraka katika maombi yako, kuwa na pupa katika maombi au katika dua zako, hiyo pia inaweza kusababisha usijibiwe dua yako, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kuzuia dua zetu zisijibiwe na Allah jalla jalalu, irtikabul maasi wal muharramat, ni mtu kukithirisha kufanya maasiya na mambo ya haramu, yani mtu kuzama sana katika kufanya madhambi. Yani ukifanya ukiwe ni mtu wa kufanya sana madhambi makubwa na madogo kwa wingi, basi hata dua zako Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuzijibu. Fakaifa tarju ijabata addu'a wa kad sadadta tariqataha bidhunub, vipi unatarajia Allah subhanahu wa ta'ala akujibu dua zako wakati wewe mwenyewe umeshafunga mlango wake, umeshafunga njia yake. Kwa nini? Kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi mengi, kukithiri kwa madhambi na maasiya na mambo ya haram kunasababisha kuto kujibiwa dua zetu. Naam, lakini jambo la nne ni tarkul wajibati allati aujabaha Allahu lana, ni kuacha yale mambo ya wajib ambayo Mwenyezi Mungu ametuwajibisha nayo. Lianna fi'la ta'at wal wajibat yakunu sababan listijabati dua, kwa sababu kutekeleza toa ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza yale mambo ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwajibisha nayo ni sababu ya kujibiwa dua zetu. Lakini pia wakadhalika tarkul wajibat, na vile vile kuacha yale mambo ya wajibu na mambo ya toa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni sababu ya kuto kujibiwa dua zetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake alisema, walladhi nafsu biyadihi, aliapa kwa yule ambaye nafsi yake ipo mikononi mwake. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu kwamba kama watu wataacha kuamrisha mambo mema, kama watu wataacha kuamrisha mema na kukataza maovu na machafu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yushakanna Allahu an yab'atha alaykum iqaba minhu thumma tad'u fala yustajaba lahu. Katika mambo ambayo yanasababisha kuto kujibiwa dua zetu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni kuacha yale mambo ya wajibu. Mtu asipotekeleza mambo ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu amewajibisha, basi wallahi dua yake itakuwa haitajibiwa. Kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu, kuacha kuswali, haya ni mambo ya wajibu. Yale mambo ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu kawajibisha ukiyaacha, basi wallahi lazima ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako haitapokelewa. Lakini jambo la tano katika mambo ambayo yanazuia dua zetu zisijibiwe, adduau biithmi au qati'atu rahim, kuomba dua, yani unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biithmin, madhambi, au qati'atu arrahim, au kukata udugu. Yani bimaana mtu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalia aweze kufanya madhambi au aweze kukata udugu. Yani mtu unaomba kabisa, lakini kile unachokiomba ni jambo la maasiya, ni jambo la madhambi, kukata udugu na mengineyo. Sasa ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la madhambi na kukata udugu, basi kamwe dua hiyo haitajibiwa. Dua hiyo haitajibiwa. Imekuja katika athari ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yad'u Allaha bida'wata laysa fiha ithmu wala qati'atu rahim illa atahu Allaha biha ihda thalath.
Hakika Mtume anasema hakuna Muislamu yoyote anayeomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ikawa katika yale anayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaomba mambo ya madhambi wala kukata udugu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu maombi yake anayemuomba. Lakini Mtume akasema ihda thalath, aidha atapewa moja ya mambo matatu. Yani pale unapoomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa moja ya mambo haya matatu ambayo nitayataja. Imma antaajjala lahu da'watuhu, ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu pale pale, au wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akucheleweshee, atakuwekea aje akupe akhira kile ulichomuomba hapa duniani. Lakini wa imma an yasrifa anhu minasui mithliha, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile dua uliokuwa ukimuomba anaweza kukuondolea miongoni mwa matatizo au shari ilikuwa ikupate kutokana na dua yako uliomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubadilishia, badala ya kukupa kile unachohitaji akakuepusha na mabalaa yalikuwa yakupate, ulikuwa upatwe na mambo mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha. Kwa hivyo ndio maana katika dua zetu tunaambiwa tusifanye haraka. Yaweza kuwa Mwenyezi Mungu kukuchelewesha wewe atakakulipe siku ya Kiyama, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchelewesha pengine anakuepusha na madhara mengine ambayo wewe hujui, au anaweza akakujibu kwa haraka. Kwa hivyo jambo la tano ambalo tumelitaja hapa, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni mtu kuomba dua kufanya madhambi na kukata udugu. Hizi dua hizi hazikubaliwi na Allah Jalla Jalalu. Ni moja ya mambo ambayo yanaweza kuzuia dua isijibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakata udugu, hawezi akajibiwa dua yake. Mtu anaomba kwa ajili ya kufanya maasi na madhambi, hawezi kujibiwa dua yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya ndiyo mambo matano ndugu zangu katika iman ambayo tukiwa nayo haya, ukiyafanya haya basi wallahi dua hazitajibiwa, dua hazitajibiwa kabisa. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.